Mwanaume anakuja kwa juu kwa anakulalia. Akilala wewe utafanya hivi miguu ili mradi tu kupatikane kiwazi aweze kufika mwenzio hapo aingie. Pa pa pa, umeona?
Staili ya kamguru. Hii staili ya kamguru nilikwambia hii staili ni nzuri sana. Umeona jinsi panavyobaki hapa? Hata kama una maji mengi, hii staili inachuja maji kwa sababu unavyofanya hivi maji yanasururuka kuja huku. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vya Usiku wa Mahaba, langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele kukumbusha mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo nitafundisha jinsi ya kufanya mapenzi na mwanaume kiufundi zaidi ili uonekane fundi kuliko wanawake wote ambao aliwahi kupita nao. Wewe mwanamke unayenitazama hapa sasa hivi unatakiwa ujifundishe huu ufundi ili utakapokutana na huyo mwanaume wako akuone kumbe wewe ni fundi zaidi kuliko hata kule kote alikochelewa muda wake. Kuna wanawake jamani hawajui kufanya mapenzi. Kuna wanawake hawako romantiki jamani. Hususan nyinyi wanawake wa Kichaga jamani, nyinyi hampo romantiki kimapenzi, hamjui mapenzi. Nyinyi muda wote waga mnawaza pesa, mnawaza hela. Jamani, unapofanya mapenzi na mwanaume unatakiwa uwe na hisia za mapenzi. Sio unafanya mapenzi na mwanaume kama maslahi. Sio unafanya mapenzi na mwanaume akili yako ipo kwenye pesa. Kuna wanawake wengine jamani hawana hata hamu ya kurudia tendo, akifanywa tu mara moja nimechoka, hapo tayari anaanza na kuchungulia pochi la hela, angalie kwamba napewa shingapi. Na mwingine unakuta anakuambia naomba niongeze hata 2000, yani kapewa hela afa anagalaliza. Kwanza mwiko, tumesema nyinyi wanawake mwiko kupewa pesa na mwanaume unaiangalia hapo hapo. Unachotakiwa kufanya mwanaume wewe atakapokukunjia pesa hivi, hebu ikunje iweke. Utaenda kukunjulia nyumbani, ukikuta 1000, 2000 utajua mwenyewe. Lakini mwiko kukunjua hapo mbele ya mwanaume anajua kumbe wewe umefuata pesa. Akili yako ikikaa zaidi kwenye pesa huwezi kufanya kitu kizuri. Akili yako ikiwa zaidi kwenye pesa huwezi kufanya mapenzi yale ya hisia. Utafanya mapenzi ya bla bla tu, ili mradi unategeza mwanaume huyo ili uweze kufanyaje kupewa pesa. Mwingine anaona hata unamwambia kojoa, kojoa bado tu. Unamtoa mwenzako yupo kwenye starehe. Unajua mapenzi starehe. Alafu mwenzako yupo kwenye mapenzi unamwambia bado tu, bado tu, bado tu, wewe una haraka gani? Unawahi nini? Kama ulikuwa na haraka usingeacha kuja. Unakuta mwingine nawahi nyumbani, unawahi nyumbani nini? Muongo, anataka umalize haraka, angalie kiasi cha pesa ambacho unampa. Kwa nini usifanye kitu kizuri ili umshawishi mwanaume huyo? Inawezekana ni mwanaume ambaye anaweza akaja kuwa mumeo baadaye, au amekuangalia kwa muda mfupi ameona unamfuata kuishi naye. Jamani, sasa hivi watu kuolewa wanaenda mpaka kwa waganga. Anataka mwanaume wa kumuoa, anataka apate kuwekwa hata ndani, angalau pika pakua. Kuna wanawake wananitazama hapa, hajawahi hata kutamkiwa na mwanaume kwamba eti nataka nikuchukue tukapike na kupakua, nataka hivi. Yani hajawahi. Na upo hapo unanitizama, hutaki kujirekebisha katika mapenzi yako. Rekebisha kwanza mapenzi, alafu usipende kuitaja pesa sana kwenye mapenzi. Mwanaume atakuogopa hata kama una sifa zake zote, anaona huyu ni kwa nataka mwanamke mwenye shepu, huyu shepu inayo. Nilikuwa nataka mwanamke mweupe, huyu nani weupe anao, nilikuwa nataka hivi, huyu hivi anavyo, lakini anashindwa jinsi ya kukuchukua kuwa na wewe Bennett, kwa sababu ameshajua wewe upo kipesa zaidi. Jamani, kuna wanawake wengine wanatia aibu sana. Unakuta anaanza kumwambia matatizo yake pindi tu mwanaume ameshapanda juu, anamfanya, anaanza kumwambia hela ya kodi, sijui nini. Sasa unamtoa. Jamani, kuna wakati wa kuzungumza pesa na kuna wakati wa kuzungumza mapenzi. Hebu mnapokuwa kwenye mapenzi, muingize kwenye mapenzi, Muingize kwenye mapenzi, ongea maneno yanayohusu mapenzi. Umeshaingia ndani kwa mwanaume, unaongea habari za hela, habari za nini. Achana na hizo habari. Leo acha nikufundishe mbinu jinsi utakavyoitumia katika kufanya mapenzi na huyo mwanaume, staili ambazo unatakiwa kuzitumia unapofanya na huyo mapenzi na huyo mwanaume, ili mradi tu uonekane fundi, uonekane unajua zaidi kuliko mwenzio. Yaani ili mradi mwanaume huyo akusifie. Unajua umeshafanya mapenzi na mwanaume mwingine anakwambia ukimaliza hapa, anakwambia tu vaa tu uende. He, mbona haraka amebadilika ghafla? Alafu alikuwa na hamu na wewe hatari, na amekutongoza karibu mwezi mzima unamzungusha. Lakini unashangaa baada ya kufanya naye mapenzi anakwambia vaa tu uende na kazi naifanya. Yaani hamu na wewe imepotea.
Kutokana alichokiangalia muonekano wa nje kingine, amekikuta ndani kingine. Kwa hiyo moyo wake umeshatumbukia kinyongo, anaona bora uvae tu uondoke. Kwa hiyo acha nikufundishe hizo staili ukazitumie kwa huyo mwanaume. Lakini vile vile unachotakiwa kukifanya pindi unapokutana na wewe mwanaume, tumia muda wako mrefu katika kumwandaa, mtafute hisia. Tafuta hisia za huyo mwanaume wako. Sio kila mwanaume ana hisia hizo ambazo ukimtafuta kwa huyu ukimnyonya ndio hivyo ndio hivyo. Kila mtu unabidi ujue kumsoma kwamba huyu yuko vipi. Sasa twende hapa nikuelekeze jinsi ya kufanya mapenzi na mwanaume huyu. Sasa staili, unajua staili zipi ndio huwa zinaonyesha kama wewe fundi fundi? Staili fulani hivi za kichokozi. Hizo staili jamani, ukiwa unapenda kuzitumia, mwanaume anaona kama niko na mwanamke genius la mapenzi. Hivi hujawahi kufanya mapenzi na mwanaume akakwambia wewe unasomea nini au wewe unafanya hivi nini, umesomea hayo mapenzi nini? Jamani, staili za kufanya mapenzi na mwanaume, staili zenyewe za kichokozi ni hii hapa. Hii staili hii utalala hivi namna hii. Umeona hivi nilivyolala mimi? Mwanaume anakuja kwa juu kwa anakulalia. Akilala wewe utafanya hivi miguu ili mradi tu kupatikane kiwazi aweze kufika mwenzio hapo aingie. Kwa hiyo utakachokifanya hapa utafanya hivi. Ukifanya hivi utaanza kumkatikia pole pole. Umeona? Usimpe staili ambazo zimezoeleka na kila mtu. Kumbuka pale wewe unatafuta kuonekana unajua, na ukumbuke pale unatafuta kuonekana labda una pesa na vinginevyo, labda una nani, unataka pesa na vinginevyo. Kwa hiyo sasa kumpata mwanaume anakupa pesa sio rahisi. Fanya hii staili. Hii staili hii usibweteke. Utakapolala hivi, hakikisha kamguu kamoja kanakuwa hivi. Umeona hivi? Ili upate chance zaidi. Ikiwezekana kufanya hivi yote fanya. Alafu kama kutakuwa kuna kitanda kuegemezea kama hivi fanya. Yaani vyovyote, alafu utamwachia namna hii, umeona? Usilale tu bwete bwete kama unataka kualisha shauri yako. Hivi pa pa pa, umeona? Hivi, umeona hivi? Pa. Hii ni staili the best sana kwa mwanaume. Kwanza inaongeza joto, pili inaongeza kubana uke, lakini tatu inamfanya mwanaume awe na nguvu na aweze kufanya mapenzi kwa muda mrefu bila kuchoka. Hii staili huwa nzuri, inapendwa na kila mtu, inapendwa na kila mtu kufanya hii staili. Lakini pia staili nyingine, Staili hii hapa, staili ya kamgulu. Hii staili ya kamgulu nilikwambia hii staili ni nzuri sana, haimchoshi mtu hata mmoja. Lakini vile vile hii staili inaongeza pia utamu wa tendo, inaongeza pia hisia na inampa nguvu mwanaume kuto kufika kwa haraka, kwa sababu hii staili inaonyesha kuwa tamu kwa wanaume wengi wanapenda kuitumia. Yaani ukikuta mwanamke hawezi kufanya hii staili, basi bado hajakuwa kroniki la mapenzi. Anatakiwa aende akajifundishe mapenzi, hata ndani mwake anyanyue mguu, akuja mwingine anampandia kama mazoezi. Kwa hiyo hii staili huwa nzuri sana. Umeona jinsi panavyobaki hapa? Ukipata pa kuegesha sawa, usipopata ning'iniza, kwa sababu kuning'iniza mguu sio kuwa utakuwa umepoteza, bali itakuwa kuna kitu unatafuta kuonekana mshua. Umeona hivi? Pa pa pa. Ukishampa hii staili huyo mwanaume ana uwezo wa kutoka hapo akakuona we ni fundi, ni fundi na akakuamini sana, kwa sababu hii staili kwanza inaongeza mnato. Kwa wale ambao wamepungukiwa mnato, penda kutumia hii staili, inaongeza kuwa mnato. Hata kama una maji mengi, hii staili inachuja maji, kwa sababu unavyofanya hivi maji yanasururuka kuja huku chini. Kwa hiyo sasa yatakaposururuka kuja huku chini, inakuja kukuletea wewe kama heshima fulani. Ukifanya hivi kama una maji lazima yaanguke, lazima yasililike hivi kuja chini, yachururuke hivi yanakuja chini. Kwa hiyo inakausha maji kwa muda mfupi. Kama upo na maji mengi na upo tu umekaa huko hujui cha kufanya, fanya hivi, nyenyua hii staili ya kamgulu. Pindi tu atakapokuchezea umeshapata hisia maji maji mengi, utaona yanajichuja yanakuja huku nyuma. Kwa hiyo itakusababisha wewe kusurvive tendo la ndoa na kusikia raha zaidi wewe na mwenza wako kwa muda mrefu sana. Sasa utachotakiwa kufanya baada ya kumaliza tendo, angalia sana maji yaliyokuwa huku.
Okay, kwa hiyo hizi ndio staili ambazo nimekufundisha ambazo unaweza ukazitumia kuonekana wewe gwiji la mapenzi, fundi wa mapenzi, na usilembe kukutana na mwanaume, fanya hivyo ukiwa serious kabisa. Jamani wapendwa, wapenzi, watazamaji wangu, kwa leo naomba niishi hapo, nitafute mitandao yote ya kijamii, natumia Love D TZ. Bye.